Nilisema kwamba market orders hizi ni njia ambazo zinakuingiza sokoni, kwenye soko la forex. Kama tunavyofahamu kwamba soko la forex ni soko ambalo linatembea muda wote, linapofunguliwa tu linaanza kutembea mpaka muda ambao litakuwa linafungwa. Sasa linapokuwa linatembea, wale watu ambao wataingia kwenye soko ndo ambao wataingia kutembea na bei ya soko ambayo inatembea. Sasa katika kuingia sokoni kuna namna mbalimbali za kuingia sokoni. Sokoni hauingii kama ambavyo unaingia kwenye gari. Sokoni unaingia, kuna staili zake za kipekee sana ambazo zitakuingiza kwenye soko la forex. Na staili hizo tumesema kwamba tuna aina kubwa mbili, au tunasema kwamba hizi njia za kuingia kwenye soko la forex zimegawanyika mara mbili. Na njia ya kwanza kabisa tulisema kwamba ni order by market. Order by market, kwamba unaingia sokoni kwa bei ya soko, bei iliyopo sokoni muda huo ndio hiyo hiyo unaingilia sokoni. Lakini tukasema kwamba kuna aina nyingine ambayo ni pending orders, ni order ambazo utanunua baadaye, utanunua kwa bei tofauti. Sasa tunaanza na hii njia ya kwanza kabisa ambayo ni njia kubwa na ambayo inatumika sana, ni njia ya kuingia sokoni kwa bei ya soko, kwa bei iliyopo sokoni, bei inayosoma muda huo, wakati huo husika ambao wewe unafanya analysis zako, bei inayosoma kwenye soko ndo hiyo ambayo unaingilia kununua. Sasa kwa sababu hili somo ni somo ambalo tunaenda na mfano live, tunaenda na mfano wa uhalisia kabisa, lakini hii ni demo account, ila tunafanya uhalisia wa kuonyesha ni jinsi gani unaweza kaingia kwenye soko la forex. Kama unavyoona hapa, soko la forex linatembea zake, lipo zake, lina move, lakini hapa mimi na account yangu hii ambayo ni demo account. Hii hapa, ngoja nikuonyeshe. Hii hapa chini ni demo account ambayo kuna hii balance dola 100,000. Hii ni balance iliyopo ya free ya kuitumia kabisa, ambayo hii ndo nitaitumia kuingia kwenye soko na kuwaonyesha ni jinsi gani hizi njia zinatofautiana za kuingia kwenye soko la forex. Sasa basi hapa mimi tu assume nimefanya analysis tayari, nimefanya analysis na nimeona kwamba bei inapanda, kwa sababu let's say nimeona labda wanajeshi watatu hawa kama walivyojipanga hapa wanaipandisha bei. Sasa na assume kwamba price itapanda, nataka ni buy ili niendelee kupanda na faida, mtaji wangu uingie kwenye soko la forex, ili soko la forex linavyoendelea kupanda juu kutokana na prediction zangu niendelee kuwa natengeneza faida kwenye pesa yangu. Sasa basi ninachokifanya, manake kama unavyoweza kuona hizi huku ndo order huku upande wako wa kulia huku unaweza ukaona, lakini hapa ni hii account ya demo ambayo ni hapa kwenye trading view inafahamika kama paper trading demo account. Sasa basi hapa ukija kuna option mbili, unaweza kuona kuna buy, kuna sell upande wa kulia. Wote mnapaona vizuri?
Ndio.
Yes, buy na sell. Sasa hapa ndo unapojiumiza mwenyewe na hapa ndo unapojifurahisha mwenyewe. Ukiamua ku buy una buy hapa, na ukiamua ku sell una sell hapa. Lakini swala la bei kwenda upande wako hilo ni swala la soko. Soko ndo litaamua kama bei itaenda upande wako au bei haitaenda upande wako. Sasa basi tuje kwenye swala la kubuy na kusell. Nimesema kwamba tu assume nimefanya analysis nikahisi kwamba price itaendelea kupanda. Itaendelea kupanda, labda itakuja ku drop kwenye ile eneo hapa. Sasa kama nimeshahisi kwamba price inaendelea kwenda upward na itakuja itapanda hadi hili eneo hapa kwenye hii point hapa, let's say this area, na hisi hapa ndo price inaweza ika reject ikarudi ikaja tena ikatengeneza up down, up movement nyingine ya kuelekea juu zaidi. Sasa nataka ni buy ili nitembee na bei. Kwa hiyo nitakachokifanya nitabonyeza buy. Angalia sasa hapo ndo naingia kwenye steps zenyewe za jinsi ya kuplace order ambayo tunaiita order by market. Hapa chini hapa nipo kwenye hapa nikibonyeza buy na sell huku chini nadhani unaiona hii button inatokea. Hii button ya chini ndo inayo confirm order kwamba hapa nikisema kwamba na buy, nikibonyeza hapa ndo na confirm kwamba na buy, naingia sokoni kwa kubuy. Sasa basi hapa kwenye hizi button za buy na sell chini yake kuna maneno matatu haya. Kuna neno la kwanza market, kuna neno la pili limit, na kuna neno la tatu stop. Haya maneno matatu ndo orders zenyewe ambazo zipo kwenye forex trading. Hizo ndo order, hizo ndo njia ambazo zinamuingiza mtu yoyote anayetaka kutrade au anayetrade kwenye soko lenyewe la forex. Hizo ndo njia. Sasa basi hiyo njia ya kwanza kabisa unayoiona hapa ambayo ni market. Hii ni order by market. It means kwamba unaingia sokoni kwa bei iliyopo sokoni muda huo. Unaingia sokoni kwa bei ya soko. Unaingia kwenda kufanya hicho unachotaka kukifanya, kama ni kuuza au kununua. Sasa kwa sababu tunaenda na mfano live, Nataka nifanye kitu hapa ili tuone kwamba tunafanyaje. Ndo nilipoweka hii kasa yangu na ndo nilipobonyeza by market. Kwa hiyo it means hapa na nachokifanya kama ni kusell au kubuy, na buy au na market iko wapi? Bei ya market ni ipi? Bei ya market ndo unarudi huku, ndo hii inayo danki danki huku bado haijatulia, inaendelea kumove kutokana na nguvu ya buyer na seller wanavyoendelea kupush kwenye soko. Kwa hiyo tunasema bei ya market, bei ya soko halisi ni hii huku ambayo inaendelea sasa hivi, ambayo hatuwezi kusema kwamba bei ya soko ni 2000 au 2200. Hapana, kwa sababu bei ya soko ina move kila sekunde, inabadilika kutokana na nguvu ya buyer na seller. Kwa hiyo hapa tukibonyeza oda yetu, maana yake tunakuja kuichukua bei ya sokoni, bei iliyopo huku sokoni kwa muda huu ambao sisi tunabonyeza oda yetu. Kwa mfano sasa hapa na buy, nasema kwamba nachukua unit 1000, yes, pips, stop loss na take profit siweki, nitakuja kuweka baadaye ili niwaelekeze pia hiyo maana ya take profit na stop loss. Sasa na confirm buy. Tayari unaweza ukaona huku pembeni kushoto order hiyo hiyo, namba hiyo hiyo executed. Tayari order imekuwa executed. Order kuwa executed maana yake sasa ndo mtaji umeingia kwenye soko la forex. Sasa imekuwa executed haraka kwa sababu gani? Kwa sababu nimechagua mwenyewe by market kwa bei ya market, bei ya soko. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kwenye huu mstari wa blue uliotokea ndo order yangu hii iliyopo ambayo nimeingia, nimebuy lakini na run kwenye hasara, na hasara ya negative 0.17. Sasa basi hapa maana yangu ni nini? Maana yangu hapa ninachotaka tutoke nacho ni kwamba hii ni aina ya order ambayo inaitwa by market, order ambayo inakuingiza sokoni kwa bei ya market, bei iliyopo sokoni wakati wewe unafanya analysis zako. Hiyo bei itakayokuingiza sokoni ndo hiyo order itafahamika kama by market. Unaingia sokoni kwa bei hiyo hiyo ambayo umelizika nayo, ambayo umeikuta ipo inaendelea kwenye soko la forex. Kwa hiyo unaweza ukaona hii order yangu imeshatengenezeka chini hapa tayari. Long ni kubuy. Ukienda long umebuy, ukienda short umesell. Hizo ni lugha za kwenye forex. Quantity nimenunua unit 1000. Average fill price, bei ambayo nimeingilia kwenye soko kwenda kubuy ilikuwa ni hii. Wakati mimi naingia kwenda kubuy, bei iliyokuwa sokoni tunasema kwamba euro US dollar ilikuwa ina trade kwenye 1.09290. Lakini take profit na stop loss kama nilivyowaambia sijaziweka ili nije niziweke niwaelekeze na maana yake pia ni maana yake ni nini. Sasa hii ndio order na inaendelea ku run hii hapo. Ngoja niweke vizuri ili muione. Ukipress order tu, na hii ndo uzuri wa kutumia PC. Ukiwa una trade kwenye PC ni vizuri zaidi kuliko kwenye simu, kwa sababu unakuwa unaweza kuimonitor order yako vizuri zaidi kama unavyoweza kuona hapa. Hapa naweza nika apply stop loss, take profit hapa hapa wakati order inaendelea. Kwa hiyo basi hapa sasa ikishakuwa tayari umeingia kwenye soko kwa order ambayo inafahamika kama by market, manake ni umeingia kwa bei ya sokoni, bei iliyokuwa sokoni. Sasa hapa unavyoona average fill price, bei niliyoingilia mimi sokoni ni 1.09290. Manake wakati mimi nabonyeza button yangu ya kubuy, wakati mimi nabonyeza button ya kuconfirm kubuy, ndo bei ilikuwa hii. Euro US dollar ilikuwa ina trade kwenye 1.09290 wakati mimi na press button yangu ya kubuy. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii ndo by market. Hapa nilichokifanya nimeingia sokoni by market, ndo nilichokifanya hichi. Sasa basi, kwa sababu tumeshaelewa by market ni order ambayo unaingia sokoni kwa bei ambayo unaikuta sokoni muda huu ambao una place trade yako. Nataka tupeleke vitu haraka sana ili tu move, tukimbizane na time. Sasa tunakuja kwenye aina nyingine ya order. Hii order ngoja tui cancel ili to confuse. Tayari tumeshaona namna gani unaweza ukaingia kwenye position. Tuitoe. Yes, shatoka. Tunarudi sasa tena kwenye platform yetu, tunasema kwamba hapa tunakuja kuangalia na alikadhalika ukitaka kusell ni hivyo hivyo, ukisell, ukiconfirm sell, maana yake umesell kwa bei ya market, bei iliyopo sokoni inayosoma sokoni kwa muda ambao wewe una trade, kwa muda husika ambao wewe umebonyeza button yako ya kubuy au ya kusell. Sasa tunakuja kwenye haya maneno nilikwambia hapo matatu, kuna buy market, buy limit na stop. Tunakuja kwenye katikati hapa ambapo ni limit. Hapa sasa limit, kama ambavyo neno linasema kwamba limit, tunamlimit, tunailimit hii platform, tunailimit kwamba sisi tunaingia sokoni lakini hatuingii kwa bei inayosoma sokoni sasa hivi.
Labda tumefanya analysis tukaona bei ya sasa hivi bado haijatupa uelekeo au direction tunayohitaji, tukahisi labda bei, kwa sababu analysis zipo za aina nyingi sana. Kwa hiyo tunaweza tukahisi kwamba bei haiwezi kubadilisha direction hapa ilipo. Tunahisi kwamba bei ikishuka hadi hii point kutokana labda na double bottom, ikishuka hadi hii point, ikifika hapa basi itabadilisha direction, itarudi juu huko. Sasa tunataka tunufaike na hii kurudi, kubadilisha direction na kurudi juu tupate faida. Manake hapa tunasemaje? Na hapa bei tulipo ndo tupo hapa sasa hivi muda huu. Manake hatuwezi kuingia sasa hivi muda huu sokoni kwa bei ya sasa hivi, kwa sababu tu analysis yetu imetuambia kwamba bei mpaka ikishuka ikifika hili eneo hapa ndo itabadilisha direction na kurudi juu. Sasa tunafanyaje kwenye trading? Tunachokifanya ndo tunapewa option ya kubuy au kusell by limit. Unaingia kwenye soko la forex by limit kwa order ambayo inafahamika ni limit order. Unailimit platform yako kwamba mimi niingize kwenye soko au nitaingia kwenye soko lenyewe wakati bei itakapofikia bei fulani. Let's say nimeona kwamba hapa chini ikifika bei hapa chini ndio itabadilisha direction na kurudi juu. Sasa kama hapa ndo nimeona nakuja kusoma hapa kwamba ni hapa chini panasoma bei gani? 1.9207. Sasa nitakuja hapa, unaweza kuona nimeweka oda yangu kwenye limit. Na nilivyoweka kwenye limit kuna vitu vimetokea hapa, kuna price, kuna ticks. Unaweza kuona by market hakuna price inayotokea yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu inachukua price ya huku kwenye chart. Lakini ukiweka by limit utaona price inatokea. Sasa hapa ndo unapochagua kwamba mimi nataka niingie sokoni wakati bei ikifika kiasi gani. Sasa nimeona hapo kwamba ikifika 1.9207, hapo ndo nataka mimi niingie sokoni. Unaona kwa namna hiyo. Hapo unaweza ukachagua labda bid 59 9208. Ya, sio mbaya, 9208. Bei itakaposhuka hadi kufika hapa mimi ndo uniingize sokoni. Sasa ninachokifanya hapa, manake nataka nifanye nini? Ni buy, kwa sababu nimehisi kwamba bei ikifika hapa itabadilisha direction na kurudi juu. Kwa hiyo nitakuja kama vile vile kwenye kubuy, alafu price inabadilika hapa, jinsi inavyobadilika huku na hapa inakuwa inabadilika. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kuangalia kwamba ni bei gani unataka kuingilia sokoni. 9207. 9207, hiyo ndio bei ambayo mimi nataka kuingilia kubuy hapa chini. Ni buy ili ninufaike na bei itakavyoanza kupanda kurudi hapa juu. Kwa maana yake hapa nita confirm buy, na hii sasa hii itafahamika kama order imekuwa placed, lakini ni order ambayo ni limit. Kwenye mabano hapo unaweza kuona limit. Ngoja tuje tuiangalie hapa vizuri ili uione. Kija hapa tunasema kwamba unakuja kwenye orders ndo unaikuta hii order yetu ambayo unaweza kuona working, inatembea, bado haijawa filled, yani bado haijakutwa. Ikikutwa hii order ndo utaanza kuona sasa na mtaji unaingia kwenye soko na unaanza kutrade. Unaweza kuona balance hapa bado ni ile ile dola 100,000 imekaa vile vile, haitrade. Kwa sababu gani? Order bado haijaniingiza kwenye soko, bado bei ambayo mimi nataka kuingilia sokoni haijafikiwa. Sasa itakapofikiwa hii bei ambayo mimi nataka niingie sokoni kwa hii bei, ndo hapo order itakuwa filled, na hapo ndo mtaji wangu mimi unaingizwa kwenye soko la forex, na hapo ndo bei yangu itaanza kubadilika. Haitokuwa static dola 100,000 kama ilivyo sasa hivi, itakuwa inabadilika, aidha inapanda au inashuka kulingana na soko linaenda wapi, kutokana na nguvu ya buyer na seller kwenye soko lenyewe la forex. Sasa basi hii order iko hapa. Hizi order zangu nyingine tayari zilishakuaga filled za before, lakini hii ya juu unayoiona hapa Euro US dollar buy limit, hii ndo order ambayo working bado inaendelea kufanya inatembea, bado haijafikiwa. Ikifikiwa ndo itakuwa filled, na hapo ndo itakuwa sasa position. Hapo ndo nitakuwa nipo kwenye position na angalia soko linaenda wapi, upande wangu au linaenda upande ambao sio wangu. Sasa aina hii ya order ndo inafahamika kama limit order, kwamba unaingia kwenye soko lakini hauingii kwa bei ile ya sasa hivi ya sokoni. Hizo ni vitu vya muhimu sana ambavyo unatakiwa uvifahamu wewe kama trader, kwa sababu kuna wakati unapofanya analysis, analysis inakwambia kabisa haikupi nafasi ya wewe kuingia sokoni muda huo. Bei unaikuta ipo katika labda choppy market. Choppy market haikupi nafasi ya kusema kwamba unaingia muda huo huo wakati choppy inaendelea. Sasa watu waga wanasubiri kuona breakout itatokelea wapi, itatobolea wapi, soko litatobolea juu au chini. Kwa hiyo hapo ndo unapokuwa mtu una set condition zako za limit kwamba mimi nitabuy, lakini nitabuy bei itakapofika wapi? Itakapofika sehemu fulani unaiset.
Order hiyo itatembea, haitokuwa filled, haitoingizwa, yani mtaji wako hautoingizwa kwenye soko la forex mpaka ile bei ambayo ulitaka wewe kuingilia kwenye soko la forex. Bei ile itakapofikiwa ndio wewe utaingia kwenye soko la forex na utaendelea kufanya mambo yako. Kwa hiyo hiyo all in all, hivyo vyote ni namna njia za kukuwezesha wewe kuingia kwenye soko la forex ili ujue unaingiaje. Yani hizi ni option tofauti tofauti za kukuwezesha wewe kuingia kwenye soko la forex, na zote ni option muhimu kwa sababu zote zinaendana na strategy, zinategemeana na strategy. Kwa mfano, mtu anayetumia strategy ya breakout, mtu anayetumia strategy ya breakout mara nyingi, kwa sababu breakout ni pale ambapo sehemu fulani kwenye resistance pakivunjwa, sehemu fulani ambapo tunaamini kuna resistance pakivunjwa, maana yake hiyo inakuwa imetokea breakout. Sasa watu ambao ni breakout traders waga mara nyingi wanatumia limit order kwamba bei ikifika hapa, ikivunja hapa, bei ikivunja huu mstari hapa tuassume, manake au hapa hapa tuchukulie mfano, bei ikivunja huu mstari kuendelea kushuka chini, manake anaamini mtu ambaye ana trade breakout kwamba breakout ishafanyika na bei itaendelea kushuka chini zaidi. Kwa hiyo anaweza kaseti limit order. Haingii sasa hivi kwa sababu bei bado haipo hapo hiyo sehemu, lakini anasubiri mpaka bei ivunje hapa. Kwa hiyo anaseti limit order kwamba mimi naingia sokoni lakini by limit, na limit kwamba ni mtaji wangu uingizwe kwenye soko lenyewe la forex mpaka pale bei itakapofika bei fulani, labda 1.09180, ambapo anaamini kabisa bei ikifika hapo manake itakuwa imeshafanya breakout kwenye resistance fulani au kwenye support fulani, support level fulani inakuwa imevunjwa. Kwa hiyo hizo ni order ambazo ni muhimu sana, zinaendana na strategy tofauti tofauti. Kila order utaitumia kulingana na strategy tofauti tofauti. Lakini hizi order nimeona ni vitu vya muhimu sana tuvizungumzie mapema kwa sababu ni vitakusaidia hata unapokuwa una trade kwenye demo account, unaendelea kujifunza na kutafuta strategy na mbinu, zitakusaidia hizi order, kwa sababu sio kila mara tu. Mimi naamini kwamba wengi mnaingia kwa kutumia order ya buy market hii. Ndio wengi wanatumiaga hii order ambao wanakuwa bado hawajajua hizi order vizuri. Buy market anaingia kwa bei ya sokoni, lakini sasa soko lina option mbalimbali zaidi ya hapo. Soko lina option kama hii ambayo nimekwambia leo ni order inayofahamika kama buy limit, kwamba una seti nitaingia sokoni bei itakapofika kiasi fulani, sitaki kuingia sasa hivi. Ni wewe, ni option yako, ni uchaguzi wako, unachagua wakati gani uingie sokoni. Sasa tukitoka hapo tukiendelea kumove, tunasema kwamba tuna hii type ya mwisho kabisa huku ambayo ni njia pia ya kuingiza kwenye soko la forex ambayo inafahamika kama stop. Hii by stop. Hii by stop ni aina ya order ambayo na yenyewe haikuingizi kwa bei iliyopo sasa hivi, haikuingizi kwenye soko la forex kwa bei iliyopo kwenye soko sasa hivi muda huu, inakuingiza kwenye soko kwa bei ambayo wewe mwenyewe utaamua, utaspecify kwamba unataka uingie kwenye soko la forex bei itakapofika kiasi gani. Kwa mfano, unaweza ukaona hapa kwamba tuna bei iliyopo, kuja chini hapa nikuonyeshe contract yenyewe hii. Hii hapa Euro US dollar buy stop type niliyoingia nayo, aina ya order niliyoingia nayo ni hii stop, quantity ni hii hapo 1000, price niliyoingilia ni 1.09269, fill price ni 1.09270. Sasa hapa ndo nataka nikuonyeshe kwamba bei ambayo ilikuwepo sokoni wakati mimi naingia kwenye soko ilikuwa ni 1.09269, lakini bei ambayo mimi nilikuwa nime buy stop, nimeweka order ya kustop kubuy ilikuwa ni bei ya juu ya mbele kuliko hii iliyokuwepo sokoni muda wakati mimi nabonyeza button yangu. Wakati mimi nabonyeza button ya kubuy bei ilikuwa ni 1.09269, lakini niliweka stop, niliweka order ya buy stop kwamba sitaki kununua kwa bei hii iliyokuwepo sokoni. Ningenunua kwa bei iliyokuwa sokoni, maana yake ningekuwa nime buy limit, nimenunua buy limit kwa buy market, kwa bei iliyokuwepo kwenye market, lakini sikutaka kununua kwa bei iliyokuwepo kwenye market. Ndio maana unaona hapa kuna fill price. Fill price maana yake bei ambayo sasa hiyo order yangu imeenda kuwa filled. Bei ambayo order yangu imekuwa filled kwa bei gani? Au oda yangu imechukuliwa na kuingizwa kwenye soko hilo la forex kwa bei gani? Bei ambayo mimi mwenyewe niliamua, ambayo niliweka stop by stop, niliweka 1.9270 na tayari imeshachukuliwa na ndio maana inasoma hapa status kwamba filled.
Order imeshakuwa filled, maana yake tayari bei inatembea, bei inazunguka kwenye soko la forex. Kama unavyoona bei ikishuka inapata hasara, ikipanda napata faida. Hii hapa hii account balance. Hapa ndo unapoweza kuona P and L huku mwisho, maana yake profit and loss. Kwa hiyo nina loss ya negative 0.08. Lakini lengo langu ni kukuonyesha kwamba jinsi gani hizi aina tatu za order, jinsi gani ya kuzitumia na jinsi gani zote zina utofauti. Tumeona ya kwanza kabisa ambayo ni by market, ambayo tunasema kwamba ngoja tuanze kufanya sasa kama recap, tuanze kuzirudia ili tuzielewe kwa uharaka zaidi. Sasa order ikishakuwa tayari filled, order ikishakuwa filled kama hapa inavyosoma filled, manake ndio mtaji wangu umeshaingizwa kwenye soko na huu unaukuta kwenye position, inageuka kuwa position. Hii hapa position ambayo ndo tayari sasa order yangu ile imeshakuwa filled, position yangu ndo hii. Long manake nime buy. Kama unavyojua long kubuy, short kusell. Kwa hiyo nimeenda long quantity 1000, average fill price, bei ambayo mimi ndo iliniingiza kwenye soko ni hii 1.09270, ndo bei ambayo mimi niliweka by stop kule. Niliweka stop kwamba nitaingia sokoni kwa bei hii. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka sasa hivi kwamba hizi stop order ni order ambayo inakuingiza kwenye soko kwa bei ya mbele tofauti na bei iliyokuwepo kwenye soko. Kama kwenye soko ni shilingi 2000, stop maana yake wewe utaingia kwa 3000. Kwa sababu gani hii order ipo? Kwa sababu kwenye trading forex, kwenye strategy nyingi tu tofauti tofauti, huwa kuna ile mbinu ya kwamba bei kama ikiwa inashuka, kama ninavyowaambia trend sometimes inaweza ikatrend mwezi mzima. Kama ni uptrend, uptrend mwezi mzima inatembea uptrend, lakini ile uptrend haiendi tu kwa kunyoka, kwa sababu buyer na seller wote wanakuwepo. Kwa hiyo kuna muda inakuwa inashuka kidogo, seller wanaishusha, lakini buyer wanaendelea kuipandisha. Sasa mtu huyu ambaye ana trade, trend follower anaitwa, mtu anayefuata trend, akishauona tu mwanzo wa trend, manake anaamini kwamba trend itaendelea. Kama akiona uptrend imeanza, manake anaamini uptrend itaenda tu, itatembea. Sasa mtu huyu anaingiaje kwenye soko la forex ili aende akanufaike? Ndo kuna hii aina ya order ambayo ni stop by stop. Manake yeye akishaona kwamba bei imetoka 1000 hadi imeenda 2000, anaamini kwamba bei itaenda hadi 10,000. Si unanielewa vizuri hapo concept? Bei imetoka 1000 hadi 2000, anasema kwamba basi mimi kwa sababu imetoka 1000 hadi 2000, hii bei tayari ndo moment ya uptrend, moment ya buyer, hii buyer wataendelea kuipush hii bei itaendelea kupanda. Sasa kama imetoka 1000 hadi 2000, anasema kwamba mimi nitaingia sokoni kwa shilingi 3000. Anaamini kwamba ikitoka tena pale kwenye 2000 ikienda hadi 3000, basi tayari uptrend ndio inaendelea kwenda. Kwa hiyo hiyo order atakayoingia nayo yeye sokoni ni hiyo order ya stop. Lakini pia kwa upande wa pili ni kama mtu anataka kusell, ni kinyume chake. Kama unataka kusell manake unataka kushort kwenye soko. Sasa unapotaka kusell manake pia vile vile order ya stop manake ni utasell kwa bei ya mbele tofauti na ile bei iliyopo sokoni sasa hivi. Kama sasa hivi bei ni shilingi 2000, manake wewe utasell bei ya mbele, manake unapotaka kusell ni bei inapoendelea kushuka zaidi. Kama sasa hivi ni 2000, basi una set order kwamba nitasell kwa shilingi bei itakapofika 1000. Logic yake pia ni ile ile kwamba downtrend, mtu anayetrade downtrend pia huwa ni trend follower, kwamba anaamini bei kama inaenda downtrend, manake itaendelea kwenda downtrend, itaendelea kushuka zaidi, itaendelea kuporomoka. Kwa hiyo kipimo chake ni kwamba kama ikitoka 2000 ikaenda hadi 1000, basi hiyo itashuka hadi kufika labda 500. Kwa hiyo anasema kwamba kama imetoka 2000 hadi 1000, anasema kwamba basi mimi nitaingia kwenye soko itakapofika shilingi 800 au 900, ndio mimi nitaingia kwenye soko ili niende nikatembee na bei. Kumbuka kwamba tunapata faida pale ambapo utaingia kwenye soko mwanzoni mwa impulsive move na utaenda kuchukua faida mwishoni mwa impulsive move. Na impulsive move ni move ambayo inaanza kama kwenye uptrend, ina ile move ambayo ina push kwenda juu, tunasema push phase. Lakini kama kwenye downtrend ni ile move ambayo ina push kwenda chini, ndio tunasema impulsive move. Sasa mtu ambaye ananunua, mtu kwenye concept ya kubuy, mtu anayetakiwa kubuy anabuy mwanzoni mwa impulsive move na anakuja ku take profit mwishoni mwa impulsive move. Sasa basi, mpaka hapo kuna swali lolote juu ya market order, limit order na stop order?
Hapana.
Mimi nilikuwa naulizia hii trading view naipata wapi?
Umeelewa vizuri?
Trading view inaona maana unakuta hizi application natumia MetaTrader 5 au 4.
TradingView inapatikana Google tu kama kawaida. Unaingia Google, unaandika tradingview.com, inakuja pale TradingView, unachagua wewe kama unaitaka kwenye application, kama unatumia Android Play Store. Unaingia Play Store, unaandika Trading View, unaipata pale, inakuja Trading View, una download, unajisajili, una sign up, inakuja chati kama hivyo, unakuwa unaendelea kutrade kama kawaida.
Kwa hiyo unaweza ukatrade kwa kutumia Trading View, sio MetaTrader 4 au 5.
Unaweza ukatrade, yani kazi ya Trading View ndo ile ile inayofanywa na MetaTrader 4 pamoja na MetaTrader 5. Hawa ni tunasema hizi platform zote zinatuonyesha sisi chati ya bei zote, bei ya vitu ambavyo vinaweza kutradika. Vitu vyote ambavyo watu wanavitrade, bei zake hawa wanatuonyesha. Lakini ili tu trade tunawahitaji mabroker. Tunamhitaji broker ili tuweze sasa kutrade. Iwe ni kwenye MetaTrader 4, iwe MetaTrader 5 au iwe huyu hapa Trading View. Wote hawa hawaruhusu sisi kuweka hela kwao. Hawa wenyewe wanatuonyesha chati na wanatupa tools au vifaa mbalimbali vya kuweza kupima hilo soko lenyewe ambao wenyewe wanalionyesha linalokuwa linaendelea live. Sasa basi, ili utrade popote pale MetaTrader au Trading View unahitaji broker. Kwa hiyo wote hawa kuna aina ya mabroker ambao wanawakubali. Kwa mfano huyu Trading View hii ana mabroker wake yeye, lakini mabroker wake yeye mara nyingi huwa sio mabroker ambao wanatumika sana hapa Tanzania. Kule kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5, si unaingiza details za broker wako ambao umejiunga naye, alafu ndo unaruhusiwa kwenda kutrade sasa, kubonyeza trade yako, si ndio? Sasa huyu naye alikadhalika hivyo hivyo, na yeye anakuruhusu. Ya nikuonyesha hapo trading setting, see broker list. Unaona hawa mabroker hapa chini? Hawa ndo mabroker ambao wanaruhusi, yeye ameingia nao mkataba huyu Trading View. Manake ukitaka kutrade kupitia Trading View lazima uwe na hawa mabroker hapa. Kuna forex.com, kuna capital.com, Forex Open, Easy Markets, Pepperstone na Trade Station. Sasa hawa ni mabroker ambao wanatumika sana Ulaya. Hawa mabroker wengi hata Tanzania hapo unaweza ukawatumia, lakini sana sana wanatumika sana sana Ulaya. Kwa Tanzania hapa huwa tunatumia sana sana broker kama Exness, broker kama FBS, pamoja na XM pamoja na mabroker wengine ambao kwa sheria zetu za Kitanzania hapa tunaenda nao sawa. Sasa hawa mabroker pia ukitaka kutrade kama hii forex.com haina limit, unaweza ukafungua account pia ukatrade, haina shida, ni safi tu. Umeona? Lakini hawa ndo mabroker ambao wapo. Unaweza kuona hapa broker kama Exness hayupo na mabroker wengine. Ngoja tu see all list, na mabroker wengine hawa hapo wanaendelea, lakini ni mabroker sana, kwa sababu hii ni platform ambayo inatumika sana nchi za Marekani huko na nchi zilizoendelea. Kwa hawa ni mabroker ambao wanatumiwa sana nchi zilizoendelea. Ndo ana list yao hapa, hawa wote hawa. Kwa hiyo unaweza kuangalia mwenyewe ukiona kama kuna broker anakufaa na kuna nilia unajiunga hapo, lakini hawa ni mabroker ambao yani hawatumiki sana hapa Afrika Mashariki. Kwa hiyo unaweza ukaelewa wewe mwenyewe. Kama kitu hakitumiki sana basi ujue watu wanaofanya hivi vitu washachunguza, washajua kwa nini ndio maana hawatumii sana. Inawezekana basi sheria za hizi nchi ambazo hawa broker wamesajiliwa haziendani na Tanzania hapa, ndio maana broker wanaotumika sana Tanzania hapa ni broker hawa ambao wanafahamika, ambao unawasikia sikia Exness na mabroker wengine XM pamoja na labda Hot Forex na brokers wengine wengine, lakini hapa naona wote kama hawapo. Hapo umenielewa, si ndio? Cosmas. Cosmas. Hello? Cosmas. Juma.
Naam.
Unanisikia Juma eh?
Nakusikia vizuri tu.
Huyu Cosmas
Nakupata teacher.
umenielewa?
Nimekupata hapo, lakini sasa nilikuwa najiuliza XM ya hatumii na nili hatumii platform kwenye Trading View au siki, maana ndio umezitaja zingine lakini zingine hamna.
XM kwenye Trading View hayupo.
Kama XM
Hayupo kwenye Trading View, lakini unasikia?
hayupo.
Yaani haina shida yoyote, haina shida na haibadilishi maana hata kidogo. Kwa sababu gani? Wewe unachotakiwa kufanya kwenye soko la forex ni kuanalyze soko, kujua bei itaenda wapi, itashuka au itapanda. Hiyo ndio objective ya trader.
Kutambua kama bei itashuka au itapanda.
Ah,
Ukishatambua bei itashuka au itapanda, unaenda kutrade popote pale. Ndio maana kuna mtu mwingine anafanya analysis kwenye simu au kwenye kompyuta, alafu anaenda kutrade kwenye simu. Unaona? Kwa hiyo hawa kwa sababu hawa wana display hizi bei current bei ilipo sasa hivi current na ilipotoka huko ilikuwaje.
ndio.
Kwa hiyo maana yake unachotakiwa kufanya wewe ni kufuata maelekezo kutokana na strategy unayotumia, kupima, kujua kwamba bei itapanda au itashuka. Ukishapata majibu yako kwamba itashuka, unaenda kutrade popote pale, hata kama kwenye simu yako unaenda kutrade, tayari ushapima kwenye PC, ushaona kwamba bei itapanda au itashuka. Kwa hiyo sasa hii haijalishi unatumia nini. Hii unaweza ukawa unayo trading view kwa sababu hii trading view ni nzuri sana kwa kufanya analysis. Ina tools nyingi sana ambazo zitakusaidia wewe kufanya analysis. Ina vifaa vingi sana ambavyo ni more advanced kuliko MetaTrader. Sasa unaweza ukawa unayo hii, una option mbalimbali, unayo hii kwenye laptop yako kwa ajili ya kufanya analysis. Alafu kwenye simu unaweza ukawa una MetaTrader kutokana na kwamba broker ambaye unamtumia anasapotiwa kule kwenye MetaTrader. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye simu unaye MetaTrader, unaye na Exness wako, wote unao una trade. Kwa sababu bei kama Euro US dollar ikiwa sasa hivi hapa ni 92 96.
Tunakupata.
Kwa hiyo haijalishi unatumia nini au broker ni broker gani, wewe utatrade.
Lakini trading view mimi ndio naona ndio iko vizuri, maana inakusaidia zaidi inapoonyesha hivi.
Ndio maana nakwambia kwamba trading view hii ni nzuri zaidi kwa kufanya analysis. Sasa wewe unaweza ukawa unafanya analysis kwenye trading view, lakini ukawa unaenda kutrade kule kwenye MetaTrader. Yaani haijalishi. Kwa sababu wewe kama ukipima kwenye trading view ukiona kwamba Euro US dollar itashuka bei, manake hata kule kwenye MetaTrader itakuwa ni hivyo hivyo, kwa sababu bei inatembea, zote zinaonyesha direction ya bei kwa wakati husika. Yaani zote zipo sahihi na zote zinaonyesha bei sahihi kwa wakati husika. Kwa hiyo zote zitakuonyesha wewe ni strategy yako wewe.
Ah.
Kama moja ikikuonyesha kwamba bei ina sell, basi ujue kote itakuwa ni hivyo hivyo. Itategemea na wewe strategy yako itakupa majibu ya ukweli kiasi gani. Kwa hiyo haina limit, hii unaweza ukawa unayo ukaidownload kwa ajili ya kufanya analysis. Hii ni nzuri kwa ajili ya kufanyia analysis. Sawa sawa.
Sawa sawa. Ndio.
Haya, kwa hiyo kwenye orders, buy stop, sell stop, buy limit, sell limit kule
Zile tumezielewa vizuri zile.
hatuna shida, si ndio?
Ndio.
Haya, sawa. Sasa to move tena tuende kwenye kipengele kingine kama hapo tumeshaelewana. Kwa sababu nataka tupeleke mambo faster kadri inavyowezekana ili tukija kumaliza na strategy yenyewe ambayo tutaitumia. Cosmas no.
Inaonekana video yake hujanitumia video yake inaonekana. Mbona mimi sikumbuki?
Unakuwa umesahau. Mbona kama tulisoma wote hii?
Maana nakumbuka kwenye time frame tuliwahi kusoma ukatufundisha mambo ya nanili ya kuangalia labda kwa mfano kwenye 4 hour au 1 hour au kwenye day. Sema video yake ulisahau kunitumia, yani ulinitumia.